Ni wana wa Ibrahim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi naitwa Ustazi Hamza Isa. Leo hii nakuja mbele yako kukufahamisha ndugu yangu katika imani, pia ndugu yangu katika Adam, kwamba kuna baba wa imani duniani ambaye anaitwa Nabii Ibrahim. Mwenyezi Mungu anazungumza katika Qur'ani Suratul Bakara aya 124, baada ya kumpa mtihani wa kumchinja mwanaye akawa ameufaulu, Mwenyezi Mungu alimchagua kwa kiongozi wa wanadamu wote duniani wenye imani. Anasema Mwenyezi Mungu, inni ja'iluka linnasi imama, kwa hakika nitakufanya wewe uwe kiongozi wa watu. Qala, Nabii Ibrahim akamuuliza Allah tabaraka wa taala kwamba wa min dhurriyati, akasema na je, na katika vizazi vyangu pia? Mwenyezi Mungu akasema kala la yanalu ahadi dhalimin, ahadi yangu haitawafikia wenye kudhulumu nafsi zao. Kwa hivyo kila ambaye hadhulumu nafsi yake, kila ambaye hafati, kila yule anayefata maelekezo ya Allah tabaraka wa taala, basi yeye ni mtoto wa Ibrahim na ana ahadi zote za Mwenyezi Mungu zilizopita kwa baba yetu ambaye ni Ibrahim alayhi salatu wassalam. Lakini wakati Nabii Ibrahim anaishi, anapewa cheo hiki, kulikuwa hakujashuka kitabu chochote katika vitabu tulivyonavyo katika Uislamu, Qur'ani, Zaburi, Injili na Taurati. Kwa hiyo aliongozwa imani, hakuongozwa sheria, kwa sababu sheria zilikuwa hazijawepo. Lakini Allah tabaraka wa taala amezungumza katika Qur'ani surati Safat, anasema Allah tabaraka wa taala, watarakna alayhi fil akhirin, tumeiacha mila ya Ibrahim katika nyakati za mwisho. Mila ya Ibrahim ni ipi? Mila ya Ibrahim ni imani ambayo alikuja kuifundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani surati Nahl aya 123, thumma auhaina ilaika anitabi' millati Ibrahim hanifa wama kana minal mushrikin, kisha tukakufunulia wewe Nabii Muhammad anitabi' millata Ibrahim, ya kwamba ufuate mila ya Ibrahim hanifa, ambaye alikuwa ni mwongofu, wa makana minal mushrikina, na akuwa miongoni mwa washirikina. Kwa hivyo hata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliagizwa kuifuata mila ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akatuelekeza katika surati Safat kwamba itakapofika akhiru zaman, watu wote tutarudi katika mila ya baba yetu Ibrahim alayhi salatu wasalam. Maana yake nini? Mtume alisema bada al-Islam gharib, Uislamu ulikuja ni mgeni. Wakati Uislamu unaanza, Mungu alianza kumfundisha imani, tauhid, kumjua Mwenyezi Mungu, si kuzijua sheria za Allah. Na tumepewa sisi alama, wa kulna min ba'dihi skunul ardha fa idha jaa wa'dul akhirah. Surati Isra aya 104 inatufahamisha kwamba siku mkiona taifa la watu wanaoabudu katika Taurati lipo duniani, dunia inakuwa imeingia katika zama za mwisho, katika nyakati ambazo tunarudi katika kuzungumza tauhidi. Na kipindi kikishafika hiki cha nyakati za mwisho, ambapo katika ardhi takatifu lipo taifa ambalo linaabudu kupitia Taurati, halimkubali Kristo, wote tunarudi katika kuizungumza imani ya Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Kwa maana hiyo sasa, kiongozi wetu ambaye tunatakiwa tumwangalie katika kipindi hiki, Mwenyezi Mungu anatuelekeza katika surati Zukhruf aya 61 anaposema wa innahu la ilmu lisa, na kwa hakika wewe Isa bin Maryam ni muujiza wa nyakati hizi za mwisho ambazo tulizokuwa nazo. Kwa hivyo kipindi cha mila ya Ibrahim, watu wote tutahudhurishwa kwa Kristo Yesu, kwa Isa bin Maryam ambaye anaitwa Masihi Isa bin Maryam. Kwa hivyo yoyote anayemkubali Isa bin Maryam ni ndugu katika Katika baba Ibrahimu alayhi wassalatu wassalam. Kwa hivyo Mtume Mwenyezi Mungu akasema katika surati Al-Maida 82 kwamba wala tajidanna akrabahum mawadda lilladhina amanu alladhina qalu inna naswara. Itafika kipindi hiki ambacho tunachoishi, watakaokuwa karibu na Waislamu wa kweli watakuwa ni wale wanaosema sisi ni wafuasi wa Kristo. Kwa hiyo kipindi ambacho hiki tulicho nacho, kulingana na muujiza wa nyakati hizi aliyozungumza Mwenyezi Mungu katika surati Zukhruf, wa innahu la ilmu lisa, wafuasi yoyote anayemkubali Isa bin Maryam kwamba alikuwepo katika dunia hii na yupo hai, huyo ni mfuasi wa mila ya Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo ndugu zangu, wito wetu sasa tuvunje matabaka tuliyokuwa nayo, turudi kwa baba yetu Ibrahim ambaye katuelekeza kwa nyakati za mwisho kukaa pamoja kwa Kristo, kukaa pamoja kwa Masihi Isa bin Maryam. Tunawakaribisheni sana katika klabu yetu iliyoko Stakishari Ukonga, ambapo tunamzungumza baba yetu Ibrahim. Hatuzungumzi fikhi, hatuzungumzi sheria, tunazungumza tauhid. Kipindi cha kuzungumza tauhid hakuna kubaguana, sote tunakuwa pamoja katika kumtukuza Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Kwa haya machache niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako. Asante kwa kunisikiliza. Mimi pia Ustazi Hamza ni mwana wa Ibrahim.
Sisi ni wana wa Ibrahim.